Na tuelekee kule Zanzibar ambapo mapema hii leo Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa na mkutano na wahariri wa vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari, ukiwa ni utaratibu ambao amejiwekea wa kufanya hivyo kila mwezi. Miongoni mwa waliokuwepo katika mkutano huo ni Mtumwa Saidi ambaye tunaungana naye hivi sasa. Mtumwa, yapi yamejitokeza mapema leo kwenye mkutano wenu na Rais Mwinyi?
Asante sana. Mambo mengi yamejitokeza katika mkutano huu wa Rais Mwinyi na waandishi wa habari, na kwa utaratibu tulizoea kila mwezi akifika huwa anaanza yeye kuzungumza chochote na baadaye tunauliza maswali. Lakini leo hii ilikuwa tofauti, alianza kuruhusu maswali kwanza ndipo aanze kutujibu. Na miongoni mwa waandishi waliouliza maswali, mimi nilibahatika kuwa wa kwanza, nimeuliza maswali kuhusiana na mkutano uliofanyika Jumapili wa chama cha ACT Wazalendo. Walimshauri Rais Mwinyi kuivunja bodi ya shirika la bandari kutokana na ufanisi wake kuwa sio mzuri, kutokana na bei nyingi za vyakula zinapanda kutokana na eneo lile kuchelewesha ushushaji wa mizigo. Na Rais Mwinyi katika majibu yake amesema kwa sasa bodi hiyo hawezi kuivunja kutokana ndo kwanza tangu ameteua ina mwezi mmoja, na changamoto za ufanisi katika shirika la bandari anazitambua, na serikali imekuwa imeendelea na jitihada mbalimbali kuona kwamba changamoto hiyo anaitatua, ikiwemo kuongeza maeneo ya ziada ya kushusha na kupakia makontena na swala jingine la ujenzi wa bandari nyingine katika eneo la Mangapwani. Lakini mbali na hilo, Rais Mwinyi akazungumzia pia katika maswali ambayo nimemuuliza ni uendeshaji wa uwanja wa ndege ambao unaendeshwa na kampuni ya Dubai ya Dnata, ambapo wenyewe chama hicho hicho kiliomba ZAECA wafanye uchunguzi kubaini kwamba kuna asilimia ambayo ya fedha inayotoka pale inakwenda kwa nani. Lakini rais katika majibu yake amesema kwamba kampuni za ndani ambazo zilikuwa zinaendesha uwanja wa ndege, serikali ilikuwa inapata hasara. Kwa mfano, unakuta serikali ilikuwa inalazimika kutumia fedha za hazina kulipa mishahara wafanyakazi wa pale, na kwamba serikali yenyewe ilikuwa haipati hela nzuri tofauti na sasa hivi. Na tangu kampuni ya Dnata, amesema rais, ilivyoanza kufanya kazi kwa kota moja mwezi Disemba, serikali imeingiza pesa bilioni 8.1. Hayo ni mafanikio tofauti na zile kampuni nyingine ambazo za ndani wao wanataka ziwe. Kikubwa rais katika mazungumzo yake hayo na kutolea ufafanuzi masuala mbalimbali yaliyoibuka katika kikao cha ACT na katika majibu yake kwamba amewataka wanasiasa basi watumie majukwaa ya kisiasa kuto kupotosha watu na waeleze vile vitu ambavyo vipo na serikali inavifanya. Kwako Raymond.
Na Mtumwa, tunashukuru sana kwa muktasari wa hayo ambayo yamejitokeza katika mkutano wenu na Rais Mwinyi huko Zanzibar.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.